Karibu.
Asante. Za asubuhi dada.
Nzuri. Vipi? Wifi ya jambo?
Ajambo.
Okay. Na vipi mgonjwa wako anaendeleaje?
Ameruhusiwa, lakini sijui alipo kwa sasa.
Kwa nini hujui alipo?
Sikuwepo siku ambayo anaruhusiwa.
Si ungeenda kwake kumwangalia?
Ningeenda, lakini shida ni kwamba sijui anaishi maeneo gani kwa sasa hivi.
Ina maana hadi rafiki yako analazwa haujui anaishi wapi? Na je, simu yake ulipiga?
Dada, wewe hujui tu, ila ameniambia nisimtafute kwa sasa, na yeye ni marehemu ambaye anatembea muda wowote ule anakufa, na huu ndio ujumbe wake ambao alinipa.
Ka?
Ndio hivyo, anaamini kwamba ana ukimwi eti kwa sababu tu ana TB.
Lakini si alipata vipimo kutoka kwa daktari?
Namjua Mgaya mbishi sana, na yeye haamini katika vipimo. Ilitakiwa afanyiwe upasuaji, ila akang'ang'ania kwamba yeye ana ukimwi.
Na majibu ya daktari alisemaje? Basi sawa. Usihuzunike sana. Inabidi umtafute tujue namna nyingine ya kumsaidia. Nitakusaidia, usijali.
Sawa dada.
Usiwaze sana. Nitakusaidia mdogo wangu.
Sawa dada, maana sina msaada mwingine wowote zaidi yako. Chagubu, mambo vipi?
Adela, jambo.
Wewe tena ushaanza gubu lako.
Yaani wewe nawe umezidi ushamba. Mwanamke ametumika sana. Hauoni kinyaa?
Sasa Adela na huyo mtu wako huyo ambaye unamuita Bisho, Kasimu, Mlamba Ukoko, eh? Nani ametumika? Mwanaume mwenyewe ametumika mpaka ananuka. Wewe ushangai mtoto mdogo hata miaka 30 bado tu ana kitambi. Alafu unasema mwanaume, yule naye mwanaume.
Unaona wivu? Acha gele. Yaani hata ningeambia kwamba nikuchague wewe na andazi, ningechagua andazi. Kiasi gani na kudharau.
Ha? Sikieni huyu. Sasa si bora hata mimi andazi linalika. Mimi nikapata nafasi tu Mungu akaniambia, Mbonolo, chagua mwanamke mbaya kuliko wote duniani, ni watupe motoni. Mimi ningekuchagua wewe. Huo ndio ukweli nakwambia. Yaani mwanamke mbaya, sura kama kiganja cha nzi, afu eti unaita mwanamke Pinki. Yaani
Kuna nini huko?
hakuna dada. Ni yeye tu anajaribu kunielekeza elekeza hapa vitu kidogo.
Yaani mmekuwa kama watoto.
Wewe
Yaani nyinyi.
Na tena nitakuja nikuwekee sumu kwenye chakula. Wewe endelea kunishobokea hivyo hivyo. Usione kama nakuchekea ukaona siwezi kukaza.
kwenda huko. Mtoto mdogo ni kama nywele kama mvi. Sasa leo mwanamke mchezea hapa. Tulia basi. Sasa mtoto mdogo anakuwa utazeeka haraka.
Kwani nikizeeka inakuhusu? Kazi tu kuparamia watoto sio.
Utakufa. Wivu tu.
Za saizi binti.
Salama, karibu.
Asante. Samahani mwanangu.
Karibu, bila samahani.
Kwanza tafadhali, mimi ni mgonjwa na nilikuwa naomba nipate japo hata kikombe cha chai tu. Maanake dawa ninazozitumia humu ni kali sana.
Babangu, ndo kwanza nafungua biashara.
Oh. Ah. Sina kufa mimi mgaya jamani. Nakufa mimi.
Nimekuelewa mzee. Lakini kwa nini ufe sasa? Mbona kama unataka kuanza kunichulia asubuhi yote?
Hamna binti. Nimekuelewa na mimi. Nimekuelewa. Utapata?
Mwenzangu, jana nimevunja benki. Nimezinywa hatari.
Anti dada, umezifuma wapi?
Nimwibia Mbonolo.
Dada.
Ay, mama, ay, tumbo.
Pole. Pole shoga yangu, pole.
Haya, kulikoni?
Naumwa. Naumwa. Sina hata hela ya kwenda hospitali. Ai. Oh.
Sasa si ungezitumia zile hela ambazo umeniibia jana, ungeenda kufanyia matibabu.
Hela zimeibiwa.
Zimeibiwa? Yaani unanifanya mimi mtoto kiasi hicho. Jana umelewa na leo tena umeamka na hangover, umeamua kuzimua, si ndio?
Mimi sijalewa wala sijatoka. Hata ukimuuliza Jimina eti mimi jana nimetoka hapa.
Ah, dada msubiri kwanza. Anti dada, kuna vitu vya kuteteana lakini sio hivi. Unaacha homa wala nini hapa?
Sasa naona unafanya nini sasa?
Ah, dada we, cha kukwambia mimi cha muhimu ni kwamba inatakiwa hapa ndani kwangu uondoke.
Yaani sijui ni kwa nini umekuwa ni mwanamke ambaye hujawahi kujiongeza hata siku moja. Wenzako hao wapo, watizame. Ni wajasiriamali sasa hivi wanaendesha maisha yao. Wameshaachana na tabia zote za kitoto ambazo wewe unazifanya sasa. Ila wewe umeng'ang'ania tu ujinga wako. Najihisi mkosefu sana kwa kuchagua mwanamke wa design hiyo.
Ni kweli kabisa shemu. Rafiki yangu Adela, kuna watu wanatafuta hata wanaume wa kuachia 2000 tu kwa siku, wanawakosa. Kazi kuzunguka tu najua. Dada, unalijua jua la utosi wewe? Unalijua?
Sasa naomba unisikilize kwa makini Adela. Pale geto kwangu naomba uone kama kituo cha polisi. Usije ukawahi kukanyaga hata siku moja. Nitakung'oa miguu yako.
Mbonolo.
Mapenzi kama mshumaa, ukiwasha yana uzima.
Mbonolo.
Unakubali anakataa, anavuruga mtima. Mapenzi kama mshumaa, ukiwasha yana uzima.
Mani. Mwenye kilanga apewi pole, udugu umelika. Pambe tu dada. Unalo hilo.
Ajimina sasa ndo unafanya nini jamani? Unaniharibia maisha mimi. Ah. Sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani jamani? Ah.
Mume wangu, wale mafundi wanakuja leo. Nitaomba unipatie zile pesa.
Mbona mimi sisikii harufu yoyote? Alafu Hiki choo kinajaa kila wiki kweli?
Tatizo lako mume wangu, watu wakitoa pesa unaenda kunywa pombe. Na hapa nyumbani hali ya choo inazidi kuwa mbaya.
Ah. Hivi vitafuno unavyokula vimetoka wapi?
Hivi unajua mume wangu unakera sana. Hivi vitafunio ni shilingi 1000. Pesa nyingine ziko wapi?
Ziko benki.
Naomba kujua umetumia pesa gani jana?
Nimetumia pesa ya Kitanzania iliyochorwa Mwalimu Nyerere akitabasamu na kufurahia uhuru aliotafuta kwa tabu na kufanya nchi yake ikasimama, nchi yetu ya Tanzania. Umenielewa?
Hivi unajua matendo yako yananifanya nione wanawake wengine wamepata bahati sana ya kuolewa na wanaume waelewa.
Hivi wewe mbona unalopoka sana? Wewe upoje? Yaani wewe unalopoka tu, hujui sasa hivi ni saa ngapi, muda gani, umekaa na nani, ni nani kwako. Wewe unalopoka tu. Uko sawa wewe?
Kwa hiyo mume wangu mimi naropoka. Sawa baba. Endelea kunywa pombe. Endelea kuninyima kupendeza kama wanawake wengine. Ila nakwambia hivi, siku nikianza kujipamba kwa ajili ya wanaume wenzio, akili itakukaa sawa. Pombe si ndo za maana kwako? Endelea kuzithamini kuliko mimi.
Unasemaje wewe?
Umenisikia? Endelea kunywa mapombe yako hayo.
Jaribu nitakuonesha. Subutu, pendeza kwa ajili ya watu wengine. Wao wote wananijua mtaani hapo kwamba Tano ni nani. Nikilianzisha silimalizi, nitafunga mtaa, nitafunga kigodoro hapa, walevi wote watakuja hapa. Ole wako nikufumanie.
Aziza, Aziza, Aziza.
Kwa nini unanizuia? Eh? Acha nimpigie. Kwa nini mwanamke wako huyu?
Lakini kuna maelekezo hapo.
Maelekezo gani wakati message zinaonyesha kabisa hizi ni za mapenzi hizi?
Sio kama mimi nakataa. Lakini hapo kuna maelekezo, kuna maelekezo Aziza. Mbona hivyo kipenzi?
Haya, nipe maelekezo.
Yaani huyu hapa huyu, mimi ni mtani wangu. Ni mtani wangu kabisa yani. Ni demu wa nani wa Mbonolwa. Ndo ana utani kama huo.
Haya, na huyu Shazna ni nani? Na mbona umemtumia shilingi 100,000? Ni ya nini?
Huyu mpenzi huyu ni mama mwenye nyumba. Na hiyo 100,000 nilomtumia ni kodi pamoja na mchango.
Mama mwenye nyumba? Yaani mama mwenye nyumba mnatumiana message. Halafu isitoshe unaona kabisa hizi zimejirudia rudia kila muda. Kuna nini hapo? Tena message za kutakiana usiku mwema. Kweli?
Lakini kipenzi, wewe mwenyewe mimi unanijua. Mimi ni mtu wa watu. Yaani kwa haraka haraka mimi naweza kusema kama Azam TV burudani kwa wote. Mimi ni mtu wa watu.
Kwa hiyo na wewe unataka mimi nipate burudani, si ndio? Acha nipate burudani.
Simaanishi hivyo tu ya basi. Yaani mbona unataka kunielewa? Nikueleze vipi? Niambie.
Samahani sana Sengo. Kuna dharura kidogo. Mafundi hawataweza kuja leo.
Sasa hiyo dharura ni ya mafundi au majirani wamegoma?
Hapana, kuna pesa kidogo imepungua.
Shilingi ngapi?
Ni 20,000 tu.
Sawa. Waambie tu wa mafundi waje.
Sawa.
Twende. Twende chumbani sasa.
Baba. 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 Baba.
Samani.
Usijali. Nahitaji kufunga sasa.
Unafunga?
Ndiyo.
Kwani hapa hakuna mlinzi hapa?
Hapana mlinzi. Lakini pia huwa siachi hata vyombo vyangu hapa. Vipi kwani?
Ah, nilikuwa naomba unipe hifadhi hata ya kulala tu hapa. Hapa tu, hapa.
Hapa sio sehemu salama ya kulala babangu. Na isitoshe usiku kuna vibaka wengi sana. Pia polisi hufanya doria hapa.
Ah. Sasa bora wanikamate tu, wanaweza wakanipa hifadhi. Bora wanikamate.
Mimi hata sikushauri. Kwa sababu kabla hata polisi hao hawajakukamata, tayari utakuwa ushasumbuliwa sana na vibaka wa eneo hili.
Sasa wewe unanisaidiaje? Basi hata wewe nipe hifadhi.
Sawa, lakini kwa leo nenda kwanza ukalale ulipokuwa unalala siku zote. Alafu kesho ukija mimi nitakusaidia.
Nilikuwa nalala hospitali tu.
Hospitali? Hospitali? Haya sawa, basi twende nyumbani.
Nyumbani?
Ndiyo, twende nyumbani. Jikaze.
Twende bana. Mwanamke ujiheshimu, huna hata shukurani. Na kuhifadhi humu ndani bado unaniletea jeuri. Hey, anti dada, unaliona jua linavyopiga eh? Sasa nenda kaendelee kufanya ujeuri wako kumbeleza safari.
Jamani Ajimina, kwa hili la Mbonolo ndo inafanya unifukuze au kuna lingine? Rafiki yangu, kwani mimi nimekosea wapi? Kama nimekosea basi nisamee, mimi sina pa kwenda.
Muko nipishege mimi na wazimu wako. Unapakwenda si uende hata chooni. Hivi unajua kama nishai kumfukuza ndugu yangu kwa tabia kama za kwako eh? Lakini wewe nimekuhifadhi hapa, unajifanya unaniletea jeuri kwamba unaniweza, wakati hatujuani kikeni wala kiumeni. Sasa dada, nenda mwana kwenda, sitaki kuona katika nyumba yangu.
Basi nipe pesa yangu nilokuazima.
Hey! Kumekucha. Pesa? Pesa gani? Ulikuwa unakula bure, unalala bure, unakojoa bure, haja kubwa bure. Ulikuwa unataka shilingi 10 wewe? Sisi saizi nataka pesa. Pesa. Unaijua we pesa? Nenda mwana kwenda tena, sitaki kunitibua kabisa mimi hapa.
Basi aishe.
Ameisha, na ukitaka nianze nitaanza. Kwanza nimekuhifadhi shoga yangu. Mtu mwenyewe kikojozi, anti mzuri, mdada fulani hivi amazing piskali ya maana, lakini ni kiko. Anti dada wewe ni kikojozi. Muangalie kwanza kapua kake kadogo.
Nimekwambia aishe.
Yameisha ndiyo, lakini ndo uende na nywele zako za maiti hizo. Msichana mzuri kikojozi. Kiko dada kiko. Hey! Hey, wanawake nyesi tuna huruma. Yaani mdada unaharibu godoro langu. Nenda bwana mwana akwenda wewe shepo yenyewe kabati milango mitatu panya rodi we mbwa mbuzi.